Nyumbani mwa Bwana. Ni wasaa mzuri tunakwenda kusikiliza masomo yetu. Karibuni tusikilize somo letu la kwanza, linapatikana kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kama mmefika nitatangulia kwa Utatu Mtakatifu. Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda. Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyoyasema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawataka Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Aminadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Mstari wa 13 na wa mwisho. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Bwana akaondoka akaenda zake. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Hili ndilo somo la kwanza.
Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na somo la pili linapatikana katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 8 hadi ule wa 14. Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 14. Katika utatu nitawatangulia kusoma. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru li katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa giza, bali myakemee, kwa kuwa yanatendeka kwao kwa siri, ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila Kilichodhihirika ni nuru. Mstari wa 14 na wa mwisho. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Hii ndio somo la pili.